Ishu ya kukosa choo au kupata choo kigumu au unakaa siku 3 siku 4 hauendi chooni, inaweza kuwa umetengeneza mwenyewe. Kuna mtu anakula wanga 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 wanga, alafu achanganye na vitu vingine. Mfano, unapokuwa unakula chakula cha wanga, unakula labda wali, unakula labda viazi, unakula labda mihogo, jitahidi kuchanganya na baadhi ya vyakula ambavyo, mfano kama mboga mboga, yes, zitasaidia sana kwenda kusukuma. Kumbuka chakula cha wanga huwa kina mtindo wa kushikamana. Unaona tukisonga ugali au ukiwa unakula viazi unakuta vinashikamana. Kwa hiyo huwa vinaenda vinashikamana na vinachukua muda mrefu sana kwenda kufanyiwa mmeng'enyo wa chakula kutokana na ile push ya kusukuma inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo jitahidi wewe unakula basi na vitu vingine. Mfano kama ni matunda basi unaweza kuwa unatumia maparachichi au unatumia mapapai. Mapapai ni mazuri ukila na mbegu zake. Yanasaidia sana kwenye mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo ulaji wa wanga, ukala wanga peke yake pia inaweza ikawa inakufanya wakati mwingine unapata hiyo shida ambayo leo unaipata. Kama ni mtu ambaye una changamoto hiyo na imekusumbua sana, hebu nitafute tuzungumze, naweza nikakusaidia kwa sababu watu wengi sana nimewasaidia changamoto yao.